Tunakufungulia barabara kufika kusikofikika.
Ningependa labda nizungumze na wananchi ambao tumewakuta kwenye eneo la daraja hili. Hii timu mnayoiona hapa, hili ni baraza la wafanyakazi la TARURA. Tulikuwa na kikao Singida cha siku mbili kwa maana ya jana, lakini leo kwa ajili ya kutembelea miradi ambayo inafanyika kwenye mkoa wa Singida, lakini hasa kwenye madaraja ambayo yanajengwa kwa teknolojia mbadala, kwa sababu tumezoea kuona madaraja ambayo yanajengwa kwa zege, lakini tukasema kwamba tuna haja ya kuona namna gani ambavyo wataalamu kwa maana kama TARURA tunatumia malighafi tulizokuwa nazo kwenye maeneo husika kwa ajili ya kuweza kujenga madaraja na pia na barabara, kwa sababu tumekuja kuona kwamba kwa kutumia teknolojia mbadala au malighafi zinazopatikana kwenye maeneo husika ni kwamba zinapunguza gharama, na kama tulivyoona kwenye taarifa ya meneja wa wilaya kwa idadi ya madaraja ambayo walioyajenga kwenye wilaya yao zaidi ya madaraja 61, lakini wameokoa zaidi ya asilimia 68. Kwa hiyo ukiacha tu kwamba tunakuja kujifunza kama baraza la wafanyakazi, lakini pia sisi kama katika hili baraza kuna mameneja wa mikoa na kuna viongozi wa wale wa wafanyakazi, kuna wawakilishi wa mabaraza ya wafanyakazi, lakini lengo letu pia kubwa ni kwamba tunataka tuweze ku disseminate hii teknolojia, yani kuambukiza kwenye mikoa mingine ambayo yanapatikana mawe ambayo wanaweza wakatumia kwenye kujenga madaraja na barabara, hivyo waweze kutumia teknolojia hii kwa sababu yanapunguza sana gharama. Lakini vile vile haya madaraja yanayojengwa tunajenga sisi kama TARURA, lakini haya ni madaraja ya kwenu wananchi. Sasa kuna maeneo ambayo bahati nzuri tumekuja kuona kwamba hapa hakuna wizi wa furniture za hizi daraja, kwa sababu kuna maeneo mengine wanafanya wizi, wanaiba vyuma, wanaenda kufanya ni biashara ya chuma chakavu. Lakini tafadhalini, hili daraja ni la kwenu na linawasaidia ninyi. Na pale ambapo mlikuwa mnaona kwamba hamwezi kufika kusalimia ndugu ambao wapo kwenye upande wa pili, basi sasa hivi mawasiliano yameweza kurahisishwa. Kwa hiyo tafadhalini sana, kwenye vyuma ambavyo tunavyovitumia au kwenye material yote ambayo yanayotumika kwenye madaraja haya, muwe walinzi wa kila mmoja wenu.
Wakati daraja hili halijajengwa, tulikuwa tunapata matatizo makubwa sana, hasa kipindi cha masika. Kijiji hiki ni kijiji kipya na ni kijiji kidogo, hakina huduma ya afya. Huduma za afya sisi tunapatia kijiji cha Ikolo, kijiji jirani, na lazima upite hapa kwenda Ikolo. Lakini pia kijiji hiki huduma nyingine ya kiafya lazima uelekee Mwangeza. Nitaelekea baadaye kusemea daraja la mto wa ule kule. Kwa hiyo daraja hili lilipojengwa, sisi tumenufaika na mambo mengi sana. Tumenufaika na mambo mengi sana, huduma zingine za kiafya, za kijamii, za kimawasiliano, kuungana na wenzetu watu wa Simiyu, kuungana na watu wa Karatu, watu wa Manyara, imekuwa msaada mkubwa sana. Kwa hiyo sisi kijiji hiki sisi tunawashukuru watu wa TARURA, TARURA wilaya, TARURA makao makuu na kokote kule, yeyote yule aliyejitahidi akashiriki mpaka daraja hili linaonekana. Kijiji cha Mnung'una sisi tunawashukuru sana.